بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم، لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك الفوز العظيم. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, bado twaendelea na mfululizo wa khutba zetu kuhusu vipi utafaulu au ni zipi funguo za mafanikio katika maisha yetu. Tumezungumzia funguo tano mpaka sasa. Tumezungumzia al-iman, tumezungumzia al-ilmu wal-ma'rifa, funguo wa pili. Tatu tukazungumzia al-amal, utendi. Nne tukazungumzia as-sabr, kusubiri, na tulisimama katika ufunguo wa tano tulipozungumzia masala ya ashukr. Leo tunataka kuzungumzia ufunguo wa sita ambao twauita ni as-sidqu wal amana, ukweli na uaminifu. Katika safari yetu ya kutafuta falah na najah na fauz, utapata Qur'ani imetaja moja katika sababu zinazomfikisha mtu kwenye alfauz, tena alazim. Aya niloisoma katika Suratul Maida aya 199, Mwenyezi Mungu atuambia hadha yaumun yanfa'u sadiqina sidquhum. Hii ni yani siku ya Kiyama, hii ni ndiyo siku ambao utawanufaisha wa kweli ule ukweli wao. Katika aya nyingine sisi twaisoma tunasema yauma la yanfa'u malun wala banun, si pesa siku ile, si vijana, kitu kimoja kitakachokukufaa wewe siku ile, hadha yaumun yanfa'u sadiqina sidquhum. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuambia lahum jannatun tajri min tahtiha anhar, wao ndio watakuwa na mabustani yanayopita chini yake mito, khalidina fiha, wakiketi milele ndani yake abada. Kisha Mwenyezi Mungu atuambia radhiyallahu anhum waradhu an dhalika alfawzul adhim. Na tumesoma kama mwakumbuka, alfawzul adhim ni ipi? Ni ile inaokusanya kufaulu bila ya hasara, pepo, kukaa milele, sio mafanikio ya muda, na kupata radhi, yani saada. Radhiyallahu anhum wa radhu anhu. Ndugu zangu wapendwa, kabla sijaingia kuuzungumza ufunguo huu, napenda kutanabahisha mambo mawili takriban. Jambo la kwanza, wataalamu wa kijamii watuambia hablu sidqi tawil, Kamba ya ukweli ni ndefu, au kwa lugha nyingine, barabara ya ukweli na uaminifu yaweza kukuchelewesha kufika, ni ndefu, lakinahu ndio kamba au ndio barabara yenye dhamana zaidi. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia hadha yaumun yanfa'u sadiqina sidqa. Wataalamu watuambia hablul kadhibi wal khiyana qasir, kamba ya urongo ama ya ukhaini ni fupi sana, yaweza kukufikisha, lakini muda wake ni mfupi sana, ambapo matokeo yake ya baadaye yaweza kuwa ni maovu zaidi. Na hapa ndipo watu wanapokosa kufahamu. Waweza kumwona mtu kwa sababu ya urongo amefaulu mahala fulani. Waweza kumwona mtu kwa sababu ya makri na khiana na hila amefaulu mahala, lakini mafanikio yale kama wanavyotwambia ni hablun qasir, ni kamba fupi sana, na mwisho mayuto yake huwa makubwa sana. Hilo ni jambo la kwanza nimependa kulitanabahisha. Pili, kwa nini katika ufunguo huu nikatanganya mambo mawili ambayo ilikuwa kila moja liwe ni peke yake? Kwa sababu tunapozungumza asidqu, ukweli ni kitu kando, na tunapozungumza al-amana, uaminifu ni kitu kando. Ilikuwa tuzungumzie ufunguo wa ukweli peke yake na ufunguo wa uaminifu peke yake, lakini wanazuoni wasema la, huwezi ndugu zangu kumpata mtu mwaminifu isipokuwa utampata ni mkweli, na huwezi kumpata mtu ni mkweli isipokuwa utampata ni nani? Ni mwaminifu. Watuambia asidqu wal amana, sifa hizi mbili au tabia hizi mbili, ukweli na uaminifu, ni khislatani mutalazimatani, ni mambo mawili yatembea sambamba, yakiwepo lazima yawepo yote mawili, na likikosekana moya lazima litakosekana la pili. Na ndiyo Ayatullah Sayyid Muhammad Hussein Fadlullah katika maneno yake maarufu alipokuwa amzungumzia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika sifa zake alizokuwa nazo kabla ya kupewa utumi, kuanzia ni kijana, Makureishi wote wakikubali, mpaka wapinzani walikimuita jina gani? As-Sadiqu Al-Amin. Zilikitanganywa hizi, mkweli, muaminifu. Sasa katika kutia taaliki maneno haya asema Said Fadlullah, as-sidqu wal amanatu yataharrakani ma'an, ukweli na uaminifu ni sifa za tembea pamoja. Falan tajida sadiqan ghaira amin walan tajida aminan ghaira sadiq. Huwezi kumpata mkweli si mwaminifu, na huwezi kumpata mwaminifu si mkweli. Haya ndiyo mambo ambayo nimependa kufungua nayo. Twende katika kuzisoma funguo hizi mbili, Qur'ani yatuambiaje? Tukiliangalia neno la sidqi katika Qur'ani kwa miundo yake tofauti, sadaka, sadiqina, limetumika mara 153. Neno sidqi limetumika katika Qur'ani mara 153. Mara 31 limetumika kwa muundo wa fi'il. Utakuta walaqad sadaqakumullahu wa'ada. Mara nyingine utalipata limetumika kwa muundo wa ismu, wa jina 122, kama ile walladhi jaa bisidqi wa saddaqa bih. Na mara nyingine limetumika kwa jamuul mudhakkari salim, mfano ile kunu ma'a sadiqin wakadhalika. Katika kutumika neno hili katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu amewafanya wale wanaosifika kwa sifa hii. Sikilizani vizuri sana. Wale wanaosifika kwa sifa ya nini? Ya sidq, ya ukweli, Wametanganywa katika, kwa lugha za kieo, kwa lugha za kikwetu ni katika ile first class. Pata pale Mwenyezi Mungu anaposema katika Qur'ani, ulaika alladhina au waman yutii llaha warrasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim nani minan nabiyina, pili wasiddiqina, tatu washuhadai, nne wasalihin. Kila tukisali sisi twamuomba Mwenyezi Mungu atuingize kwenye grupu hili. Unapomwambia Mwenyezi Mungu ihdina siratal mustaqim, sirata ya nani? Sirata man an'amta alaihim, wale ulowaneemesha. Ni nani? Alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabii, kwanza ni mitume, pili ni watu wa kweli, kabla ya mashahidi wanaotawanya damu zao. Angalia damu, hakuna mtu aliyepewa daraja baada ya mitumi katika Uislamu kama mtu alotawanya damu yake akatoa ruhu yake na mali yake kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aljihadu fi sabilillah. Lakini jihadul kalima, jihadul qaul, jihadi ya neno, jihadi ya tamko. Baadhi ya riwaya sema jihadi bora ni kalimatu haqqin, ni kunena ukweli, ni kunena neno moja la ukweli, inda sultanin jair, kwa mtawala dhalimu. Unapoweza kumwambia neno moja la ukweli mtawala dhalimu, iko katika daraja ya aljihadu fi sabilillah. Ndio Mwenyezi Mungu anatuambia ma'an nabiyina wasiddiqina, wale wa kweli, washuhadai, kisha ndio nani? Wasalihin. Hiyo ni kuhusu sidq. Twende kwenye amana. Neno amana limetumika kwenye Qur'ani kama mara 10 peke yake, na kwa sababu halikutumika mara nyingi kama nilivyowaambia, kila likitajwa neno la ukweli lazima ndani kuingie neno gani? Uaminifu. Hawezi mtu kuwa mkweli kabla hajawa nani? Muaminifu. Mwenyezi Mungu amelitaja, na katika namna ya kulitaja katika Qur'ani Mwenyezi Mungu amekuya kulifanya ndiyo kitu kikubwa katika maumbile haya. Mwenyezi Mungu baada ya kuumba maumbile haya aliitoa amana, akanena inna aradhna amana ala samawati, sio, wal ardhi wal jibal, tukaipa mbingu, ardhi, majabali, kila kitu. Fa abaina an yahmilaha, wote wakanena hatuqualify sisi kutukua mzigo huo. Wa ashfaqna minha, wakaihurumia kwamba hawatoweza kutekeleza majukumu yake, isipokuwa mwanadamu ndio hamalaha al-insan. Mwanadamu akaitukua ile amana aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, Mwenyezi Mungu awaamrisha mutekeleze amana kwa watu wake. Haya ni kwa ufupi jinsi lilivyoangaziwa neno la ukweli na neno la uaminifu katika Qur'ani. Lakini ndugu zangu, ukweli uko aina tatu. Hapa ni kitu muhimu tuelewe. Si kila mtu aweza kuwa mkweli kwenye nyanja zote. Kuna baadhi ya watu ni wakweli, lakini ni wakweli katika stages fulani. Ili ukamilishe sifa ya ukweli, ni lazima uzikamilishe sehemu hizi tatu. Ya kwanza, as-sidqu fil qawl, ambayo ndio maarufu kwa watu kwamba ukizungumza wazungumza ukweli, ukinena wanena ukweli, ukitoa habari watoa habari za ukweli, ukitakikana utoe ushahidi watoa ushahidi wa ukweli. Hizo zote ziko katika kunena. Pili, Asidqu fi nia haitoshi peke yake. Uislamu hauangalii matendo. Matendo na maneno ni nguo peke yake ambao ndani zina ruhu, ni kiwiliwili, lakini kiwiliwili kile ndani yake ruhu yake ikoje? Mathalan, mtu leo aweza kuja kukwambia habari ni ya ukweli, na tukanena huyu amenena ukweli, lakini nia ya kukwambia ukweli ule ilikuwa ni nini? Sijui tumeelewana jamani, ni vizuri. Nia yake wakati alipokuja kukwambia ukweli ule ilikuwa ni nia gani? Aweza kuwa ni nia mzuri, na yaweza katika kukwambia ukweli ule nia yake ni mbovu. Kwa hivyo tutasema huyu jamaa ni mkweli katika maneno yake, lakini si mkweli katika nia yake. Ndio hii ya pili tunaita as-sidqu fi nia, innamal a'malu binniyat. Wewe nia yako unaponena lile neno ni ukweli, lakini nia yako ni nini? Malengo yako ni nini? Tatu, na hapa patatu ndipo mahala pa muhimu sana katika mafanikio. Mimi sizungumzi sifa ya ukweli, ina mawanda marefu. Mimi nataka kuizungumza peke yake na mafungamano yake katika mafanikio yetu. Inaitwa as-sidqu fil azm. Kuna as-sidqu fil qawl, kuna as-sidqu fi niyya, kuna na as-sidqu fil azm. Juzi katika kufuatilia kama mando wa New Year huu mwaka 2022, bado pengine swala hili litanifaa mimi, sababu sote nafikiri tunao changamoto hii na haswa vijana. Kuna barobaro mmoja amwandikia suala Sheikh, naye ni Sheikh Hassan As-Safar, kwamba Maulana, mimi nina shida. Shida yangu kila ikija msimo kama huu wa mwaka mpya, ama mathalan Ramadhani, kuna misimo fulani huwa ikileta mabadiliko kwenye maisha yako. Mimi huazimia mwaka huu nataka kubadilika, au mimi huazimia Ramadhani hii nataka kuleta mabadiliko kwenye maisha yangu. Nataka mimi upita Ramadhani sisomi hata Qur'ani, mara hii nitaka nisome. Upita Ramadhani mathalan siswali sijui salatul layl kama ni mtu wa salatul layl, ama siswali tarawehe kama ni mtu wa tarawehe, ama mara hii nataka kuleta mabadiliko kwenye maisha yangu. Mwaka umepita wa 2021, mimi mwaka wa 2022 nataka kuleta mabadiliko kimasomo katika maisha yangu, kiubinadamu wangu, kikazi zangu. Na huketi, huyu jamaa muuliza Sheikh, na huketi nikapanga hasa barnamiji yangu ya mabadiliko ya mwaka huu. Lakini wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne, nikitahamaki huwa mmebakiwa pengine na 5% katika ile barnamiji yote, katika yale mambo 20 nilopanga mimi nimebaki kufanya mawili, na hayo mawili tena nikupambana pambana. Ikiwa mathalan umetoka pengine wengine ni zero kamwe. Haya ni matatizo sote twayapitia katika kujijenga nafsi zetu na katika kutafuta mabadiliko ya mafanikio katika nafsi zetu. Sasa amwambia Sheikh Hassan Safar, ni nini suluhisho? Nipa na mimi nasaha ambazo zaweza kunisaidia, kwa sababu huu mwaka ngia mwaka toka, mwaka ngia, mimi huweka barnamiji hakui chochote. Akamjibu kwa nukta tatu ambazo sitaki kuzitaja zote, nataka kutaja mbili peke yake ambazo zina asili na nyinyi mufaidike na haya maudhui. Kitu cha kwanza alimwambia kun waqiiyan la mithaliyan, kuwa na ukweli halisia, usiishi katika ndoto, katika kupanga. Tatizo la wengi katika sisi tunapopanga hizi barnami, hatwapanga kindoto zaidi. Ndio ile ibada chache ya kudumu ni bora kuliko ibada nyingi. Mimi huambia mara nyingi, wewe hujazoea kusoma Qur'ani, wewe hujazoea kutwalii, Unajua hii kazi ya kushika vitabu kusoma, watu wengi huona kazi, wewe ukezea usoma, lakini ndugu yangu, hebu jizowezesha kuketi kusoma, uangalia la. Kama huyazoea, ukimaliza dakika 10 20 utaona kisunzi na kuzengea panadoli, maungo hukuhairi. Ukimuona mtu ameweza kuinama masaa 3 4 ushishie kitabu amekisoma kutoka mwanzo mpaka mwisho, jua ana jihadi kubwa sana, amepigana kujizowezesha mpaka kuweza vile. Vile vile mambo mengine waweza kuona mambo madogo, kama vile wewe unavyomuona hamali kwa kuzoea kwa muda mrefu, amekwenda tu ameweka maungo, amerushiwa kifuko cha nini cha smiti, mekinyaka kwa maungo yake, endao na chombio. Si misuli peke yake, kuna na mazoea. Wewe waweza kuketi nacho kwa kitako kile siku ya kwanza ukaenda nacho mpaka tiati shakhi kifuko, kwa sababu hujafanya nini? Hujazoea. Sasa unapotaka kuanza, hata wewe huna mazoezi siku nyingi, ukienda kule mazoezini utaanza na kupiga raundi 100 siku ya kwanza, ama utakwenda kunyosha nyosha misuli tu, wa ila tutakuangata tushuke na wewe Sheikh. Muscle pulls, umepindana, huwezi kuzunguka huku, wewe umeketi muini miaka miwili ufanye mazoezi. Leo umeona jamaa wendao, ukiingia uwandani umekuwa henda mbio kama kuro, urudi huku ukirudi huku, huamke asubuhi Sheikh. Hivi ndivyo yalivyo. Kun waqiiyan la mithaliya. Mimi sisomi Qur'ani kabisa, mimi huambia vijana hasa, nataka kuanza Ramadhani, anda na aya 10. Usende kuangalia jamaa unena barazani, mi Ramadhani kwa siku usoma juzu 3, na wewe siku ya kwanza ukaanza na 3, siku ya pili hatukuoni tena. Anza na aya 10 10 tu. Na hata ukiona, na katika mbinu za shetani, hususa katika kipindi cha toba na kipindi cha mtu kubadilika, shetani ana strategy moya, na hii strategy hutumiwa na watu wengi, hata binadamu. Haikukwambia siku ile umeamua kesho nataka kutubia, kesho ndio kuswali, haikukwambia usiswali. Huyua pale yeye mapambano ambayo atapoteza wakati wake, hukutia morali ukaswali swala nyingi sana siku ile. Hii ni mbinu imezungumzwa kwenye hadithi, haya maneno si mimi. Siku ile umeamua kutubia, umekuya msikitini, umeanza, umeingia kabla ya mwadhini, umepiga zile kablia zote, umeketi, umesoma nakara la Qur'an, umengoja mpaka kumekimiwa, umeswali, umemaliza, umepiga na baadia sijui raka ngapi, umemaliza, umeona hizbu, umeketi, umemaliza, basi hiyo siku ya pili urudi tena. Hii ndio maneno anayotaka Sheikh Hassan Safar, kun waqiiyan wala takun mithaliyan. Pili, sitaki kuwarefushia sana, bado mambo mengi nataka kuyaeleza maneno yake ya pili, lakini kwa lugha za kikwetu yafahamike. Mathalan, sisi tumeingia kwenye corona miaka miwili sasa twendao, sio? Lau serikali haikupitisha sharia ya kwamba mtu ambaye hakuvaa barakoa atapigwa faini au atafungwa mathalan miezi mitatu mathalan, ni nani katika sisi angevaa? Ha? Na mara nyingi utawapata watu hawavai, lakini wakitoka jamaa ushika watu kweli yo, ewe ngoja nirudi nyumbani, ama upite chemist pale pale ufanye nini, uinunue. Sikilizani vizuri haya maneno alinao Sheikh Hassan Safar. Sasa Sheikh Hassan Safar akwambia, wewe imani yako hutaki kuvaa ile barakoa, umeivaa kilazima kwa sababu kuna nguvu ya nje imekulazimisha kufanya nini? Kuvaa. Sasa imani yako inapotaka wewe uamke alfajiri kesho kuswali, sikwambii imani yako haitaki. Hapa alikuwa imani yako haitaki, umefanya. Imani yako ilipotaka wewe uamke alfajiri uswali, dini yako yataka hivyo, Mungu wako ataka hivyo. Hivi umeshindwa wewe mwenyewe kuwa polisi wa nafsi yako, kuilazimisha kufanya kile ambacho wakiamini ni sawa? Ni utumwa uloe huo, ni utumwa uloe. Wakati mtu anapokubali kuwa mtumwa wa mwenzake, wakati afanyishwa jambo haliamini, na akataa kuwa mtumwa wa nafsi yake kwa jambo ambalo aliamini na lina faida yake.
Mumenielewa? Lakini jamani, ni vizuri sana. Ndio wataka polisi ya kuamsha alfajiri, ndio wataka uchege saa kuamka alfajiri, ndio wataka baba akuamshe alfajiri, ndio wataka ustadhi akuamshe alfajiri. Hii ni kimaanisha nini? Hii yamaanisha anta lasta sadiqan fi azmika. Taka hapa mimi, wewe hujawa mkweli katika maazimio yako uliopanga kuyafanya, hujawa mkweli. Kwa hivyo kabla hujapanga barnamiji yako ya kufanya uyatakayo, kwanza keti na nafsi yako ujiulize, hal ana sadiqun au lastu sadiqan? Mimi nimeamua kuleta mabadiliko. Haya maamuzi niloyaamua ni maamuzi ya kikweli ama ni wave tu za misimu upita hizi ama na mtaba fulani, ama endelea mpaka mwisho, ama angalia, tafuta sababu zinazokupa msukumo utake kuleta mabadiliko. Zikiwa ni sababu za nde, basi wewe una tatizo. Na ndio wale wanaofanya counseling, guidance and counseling, hususan katika wale watu walioathirika mathalan na drugs, wakati wanapoamua wataka kutoka kwenye janga lile, utapata kwenye hizi rehabilitation mara nyingi ukizungumza nao wale madaktari wahusika huwa wakataa kupokea mtu amezoetwa. Sijui mmenielewa vizuri sana. Wakataa kupokea mtu amezoetwa. Babake na mamake wataka kumuokoa, wamemshika mkono, wamefanya nini? Wamemweta, wao hukataa. Na lazima mwanzo waketi naye kuwe na session kadhaa za kimazungumzo. Kitu wanachokitaka ni wataka yawe maamuzi ya kuja pale kutoka kwenye janga lile, mwanzo ni maamuzi yametoka kwenye nafsi yake. Na ndio hii ninayozungumza, as-sidqu fil azm. Ikiwa hakuyafanya mwenyewe maamuzi yale, amefanyishwa na mtu, uwezekano wa asilimia ya kurudi pale alipotoka ni mkubwa zaidi kuliko uwezekano wa asilimia ya yule aliyokuja yeye mwenyewe kutoka pale mahali. Hii ndio inaikusudia as-sidqu fil azm. Ama uaminifu, uaminifu pia una daraja. Ya kwanza iliyo wazi katika Qur'ani ni kutekeleza faradhi aliyokufaradhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi swala, saumu, hizi hukumu za Kiislamu, hizi zote ni amana Mwenyezi Mungu ametupa, akatwambia la takhunu Allaha war rasula wa takhunu amanatikum, musikhini amana za Mungu. Mungu alitupa amana gani? Ukiuliza alikupa kitu kumwekea? Alikupa dhahabu? Alikupa senti? Amana alokupa Mungu ni hizi faradhi uzitekeleze. Pili ni wadia. Katika maana ya amana ni amana unazopewa na watu, umeaminiwa kuwa mwaminifu. Tatu katika maana ya amana ni ifa. Ifa nini? Ni kinga na utahara wa nafsi yako kutokubali kuchafuka. Ndio yule mwanamke binti ya Nabii Allah Shuaib alipomwambia babake mwajiri huyu, yani Nabii Allah Musa, kwa nini? Akamwambia inna khaira man istaajarta alqawiya alamin, ni mtu mwenye nguvu na mwaminifu. Uaminifu unaokusudiwa hapa si uaminifu wa faradhi, si uaminifu wa amana. Huyu hajapewa amana Nabii Musa pale. Ulikuwa ni wa uaminifu gani? Ni hunu nitaka kuambia wewe, mathalan mwanamume uko katika position ya uwezo wa kifedha ama wa kikazi ama wa kimamlaka. Kesho amesimama binti mbele yako, ako katika position ya udhaifu, ya uhitaji, ataka akanyosha mkono kwako kutaka msaada, ima wa kipesa ama umtafutie nafasi ya kikazi ama. Na ukimwangalia ile dharura alionayo, ni kipindi muhimu cha kuweza na wewe kupata utakacho kwake, na ukamfadhili. Na siku zote mkono wa fadhila wasema una nini? Una nguvu. Sasa pale ndipo kunapokuja inna khaira man istajarta alqawi. Nabii Musa aliwakuta wale banati wana matatizo mwituni, akawaokoa.
Akawasaidia kuteka maji, akawafanyia kila aliowafanyia, mpaka wakawa ni watu wamezofadhiliwa kiasi kikubwa na Nabii Musa. Kipi kinachotarajiwa kwa mtu wa kawaida pale? Na vijana wazuri, banati, kila kitu. Nabii Musa akawa na kitu chaitwa ifa, akaweza kulinda tamaa za roho yake. Ndio wale vijana wakaliona, kwa sababu wajua huyu angelitutongoza tu pale. Sasa masala ya kukubali na kutokubali ni mengine, lakini akawa escort mpaka akawafikisha kijijini kwao, na wakafuatana kwa heshima. Mwisho akamwambia mimi nitaketi mbele, keti nyuma, ili hata siwaone zile shepu zao na mnaotembeao na nini. Ndipo walipofika tu moja kwa moja walimwambia babake, huyu mwajirishe. Kwa nini? Inna khaira man istaajarta alqawiya alamin. Pengine unena ile kuajirisha ilikuwa ni lugha ya mafumbo, ule binti alikuwa anataka kuolewa. Baadhi ya mufasiri na wanena ile ilikuwa si kazi. Ule alimwambia babake, nioza baba, ikiwa kuna mume wa kuozwa basi nani? Ni huyu. Na waqi'an Nabii Musa ndo alimuoa binti yake nani? Nabii Shuaib. Uaminifu, kuna kiwango cha uaminifu wanazuoni watuambia, na ukweli katika mamlaka, katika kazi. Umepewa kazi wewe na kampuni, umepewa kazi na mtu binafsi tu, nipigia rangi, nipigia brashi, nijengea, nitengezea kitanda. Patikana uaminifu katika kutekeleza yale yote, na ndio kinaojenga mafanikio. Leo ni mafundi wangapi utasikia watu kwambia, ukitaka nenda kwa fulani bwana, mambo yake safi. Akikwambia wiki wiki, akikwambia mwezi mwezi. Uaminifu kwa wakati. Leo katika kujepa na corruption, kuna corruption aina nyingi, si tu za kujepa senti ya. Kuna corruption za kujepa wakati ambao watu wengi katika sisi twazifanya. Wewe umeandikwa kazi na kampuni ama na serikali ama na yoyote, katika agreement ya kazi mwajulikana masaa ya kufanya kazi ni saa fulani mpaka saa fulani, ukateza nayo yale masaa, huiendea utakapo, uko kazini lakini huangalia mambo yako. Ile ni moja katika kukosa uaminifu wa wakati, na ni katika corruption ya kuiba, kwa sababu wakati ule ulioajirishwa huwa si wako tena, wewe ni wa yule aliyekufanya nini, aliyekuajiri. Kwa hivyo ikiwa ni masaa 8 kwa siku ni yake, ikiwa ni masaa 6 ni yake. Chochote unachokifanya katika masaa yale ni katika sampuli ya kujepa ambao watu wengi hawataamali zitu kama hizi. Sidqu na uaminifu kwa watawala na raia wao, na raia na watawala wao, hichi pia ni kiungo muhimu sana. Imam Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi alipokuwa baadhi ya wafuasi wake, yeye ni khalifa, wakenda mbele zake hutetemeka, hunena na kudadasa, yani hucha kunena. Alikiwaambia, la tukallimuni, musizungumze na mimi kama tukallimuna aljababira, kama munavyozungumza na mabopari. Jababira ni wale watawala mabopari ambao ukienda kusimama kunena na wao huwa hata leo utakalokumwambia hucha huyu mwambie yeye. Anambia la tukallimuni bima tukallimuna bihi aljababira, musizungumze na mimi kama vile munavyozungumza na nani? Na mabopari, kwa sababu mimi kama mtawala ni muhimu sana nijue ya ukweli yaliyoko kwa raia wangu. Lakini raia wakuja kupanda majukwaa kukupaka mafuta kwamba sisi hatuna mtawala kama wewe, wewe ndio kila kitu, lau si wewe hatungezaliwa, lau si wewe hatungekula, lau si wewe kaele, kama yale mahaba ya elfu lela ulela. Kwa hiyo yale mashairi ya mahaba mengi huwa ni urongo, sio? Hata ule mmoja wa Kiarabu alinena akdhabuha a'dhabuha, kila yakiwa urongo huwa tamu zaidi mashairi.
Ndio utampata mwimbaji huimba halali usiku wala mtana, hali hanwi, akimaliza amewekewa kuku nzima amemwandika yeye wote. Lakini wewe wakati akiimba ile shairi hali hanwi, kila akitia yale mambo ya kusononeka, wewe utasikia hukupiga kifua, ndio wale wengine hutoa sio? Yani utaona imekungia kisawa sawa kwenye damu yale mashairi. Kuna na baadhi ya watawala wapenda lugha zile, umwambie wewe ndio baba, wewe ndio mama, wewe si ndio kadhaa, laulaka laulaka mpaka mwisho. Yale hayasaidii kujenga nchi kabisa. Yanayosaidia kujenga nchi na kuleta mwamko ni wakati watu, na ndio leo katika listi iliyoteremka Umoja wa Mataifa, ambayo ndio katika misingi ya demokrasia iliyojengwa, ni nini? Moja, uhuru wa kuzungumza, uhuru wa kujieleza. Hakuna katiba katika nchi itakubalika ikiwa katika introduction yake katiba ile haina kifungu cha kukubali haki za binadamu. Na ukikubali haki za binadamu, si za mwanamke kuvaa zichupi ndio ambazo sisi tumezishika sana, si za mwanamke awe sawa na mwanamume ambazo ndio kumetengenezewa organization tungu nzima. Katika haki za kimsingi za kwanza ni kila mwanadamu asilale na ndaa. Kila mwanadamu katika dunia asilale na ndaa. Leo takwimu zasema kwa mwaka hufa watu kwa ajili ya ndaa milioni 9 ulimwenguni. Wafao, sikwambii wale watokwao na mbavu kawa hawatambulikani wakapatikana na maradhi kila aina. Katika haki ya kimsingi ya katiba ni watu wasikose mai ya kunwa, mai safi. Katika haki za kimsingi ni haki ya afya. Kila mwanadamu ana haki ya kupata nini? Matibabu ya sawa sawa. Katika haki za kimsingi ni haki, endelea mpaka mwisho. Sasa moja ni haki ya kujieleza na uhuru wa kuzungumza. Kwa nini? Kwa sababu hii ndiyo sawa na ubinadamu. Mtawala yoyote anayetaka kutawali wananchi ambao hawafai kuzungumza, huyo apanga kutawala zizi la mbuzi akiwa yeye ni ng'ombe. Kwa sababu anayetawala wanyama ni nani? Ha? Ni mnyama. Mtawala alo wanadamu anayetaka kutawali jamii ya wanadamu ni mtawala ambaye anatambua haki za nani? Za binadamu. Sijui tumeelewa vizuri sana jamanini. Sasa mtajiuliza wenyewe, sisi tuko kwenye grupu la mbuzi ama tuko kwenye grupu lingine? Ala kulli hal. Sasa ndugu zangu, ukweli na uaminifu ndiyo ngazi ya kufikia kwenye mafanikio. Mafanikio ya kibinafsi, mafanikio ya kijamii, mafanikio ya nchi, ili raia wote wahisi kwamba wao wamo, waelezwa. Nataka nimalize hotuba yangu kwa nasaha. Nasaha tu. Najua tuko sehemu watu hawataki kuambiwa ukweli. Nasaha ya kwanza, kama wananchi wa Kenya na watu wa Lamu, katika masala ya uwazi ambao siku hizi kuzungumzwa transparent, sio? Katika masala ya uwazi na ukweli na uaminifu, na nawaomba baadhi ya wanasiasa wetu na wabunge wa pwani kwa jumla, wakiweza kupeka motion kama hizi bunge, waulize maswali haya tu, tuombe tukupewa. Twataka ukaguzi wa wamiliki wa ardhi wa Lamu County, itoke listi kamili. Twaomba, itasaidia sana, itasaidia sana kufahamu matatizo yanayoendelea. Listi itolewe, listi kamili ya ukaguzi wanaomiliki ardhi Lamu County na kiwango wanachomiliki wote, si Lamu, si renchi fulani, wote. Pili, twataka kama wanaraia katika msingi wa kikatiba wa uwazi, twataka ukaguzi wa wafanyikazi wa LAPSSET majina mmoja mmoja, tangu top mpaka kibarua wa kufagia. Tutafurahi sana tukipata information kama hizi, na itatusaidia kiasi kikubwa kujenga uwiano, kujenga umaarufu, kukaribisha wageni. Nataka tuzungumze namna hii pia, kukaribisha wageni itatusaidia. Tatu, lau litawezekana, nasaha yangu, twataka ripoti ya kutoka 2013 Mpaka leo ya bajeti inayotumiwa kwa security Lamu County ni pesa ngapi? Huenda kwa kina nani? Hufanyiwa nini? Tenda za patroli huenda kwa kina nani? Tupate tu kama ripoti tu, itatusaidia kuona pengine pesa zitolewao Nkatiti haziwezi kusaidia kuweta ulinzi, ili na sisi raia tunaopenda amani na umoya na security, pengine tutaiambia serikali iongeze pesa, hazitoshi. Mambo haya matatu peke yake katika msingi wa ukweli na uaminifu, twaomba lau twaweza kupewa kwa uwazi, na hizi ni haki ya raia wa Kenya wamiliki information kama hizi na waelezewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi adh-dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana wa lakum bil qur'anil 'azim wa saffa qulubana bi safa'i dhikril hakim wa ja'ala munqalabana ila jannatin na'im. Wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.